Na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital leo tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri, niko na magazeti matatu kwenye meza yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania, gazeti Mwanaspoti. Naomba nikufahamishe ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, Samia apanga upya safu yake Januari, Profesa Mbarawa, Dr. Kijaji warejea barazani, Feleshi naye ndani, Kalemani, Chamriho, Ndungulile wafyekwa, wasomi wasema mabadiliko yalitarajiwa, imeandikwa hivyo. Lakini mambo magumu maduka ya fedha, waliofungiwa wasisitizwa warudishiwe fedha na nyaraka, huku serikali ikiwataka wachukue vifaa vilivyochukuliwa na serikali, imeandikwa hivyo. Lakini pia zijue dalili za mtu anayetaka kujiua ni moja kati ya habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 upande wa gazeti Mwananchi. Aliyefumuliwa nyuzi na daktari aeleza mkasa mzima, habari kamili inapatikana ukurasa wa 5 leo Jumatatu. Lakini pia nikibaki kwenye ukurasa huo wa 5, wauawa wakiamulia ugomvi wa ndugu, moja kati ya habari ambayo inapatikana Njombe huko ukurasa wa kwanza. Lakini pia gazeti Thecitizen, habari kubwa, rais afanya upangaji upya. Sasa Samia apanga upya safu yake, inapatikana kwa upana zaidi ukurasa wa pili upande wa gazeti Thecitizen, unakutana nayo hii kwa upana zaidi. Lakini michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Simba wanasema kumbe wepesi tu, wepesi tu, Simba wafuta mazoezi, mastaa washangilia kambini, kuisoma Yanga ikipigwa, Gomes awapa mbinu Septemba 25, imeandikwa hivyo. Lakini pia Yanga watuma wawili fasta Nigeria, iko hivyo. Hans Poppe kuagwa leo Dar es Salaam, habari ya kusikitisha kwa wanasoka. Lakini Mbombo afichua siri Azam FC, ndiyo leo Jumatatu EPL, Everton anakipiga na Burnley, itakuwa ni saa 4 kamili za usiku Goodison Park, imeandikwa hivyo. Lakini hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Jipatie nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako, kama yuko mbali tumia njia ya mtandao e-gazeti. Good morning.